Nimeamua kuongea na madalali. Madalali hawa ndio watu ambao wanasababisha wakulima wanauza viazi vyao, na hawa ndio wanaojua gari gani zinaenda kubeba viazi sehemu fulani. Na tunaunganisha na tukio la jana lililotokea usiku, ni kwamba gari za viazi zilikuja sehemu ambayo kunatengenezwa barabara. Mchana zikiwa zinapita barabarani huwa zinaonyeshwa njia za kupita kwa kutumia vibendera, lakini jana usiku zimekuja zimekuta magogo yamewekwa, na magogo haya ni miti iliyokatwa kwa ajili ya kutengeneza barabara. Wale wenye gari, gari limeshajaa mzigo, limekaa katikati ya barabara, linasubiri namna gani yale magogo yatatolewa ili lipite. Akitoka dereva kwenda kwa ajili ya kuangalia lile gogo, ndio walikuwa wanamkamata, wanampekua, wanamtandika viboko. Imefanyika zoezi hilo, kuna magari yalikuwa mengi yamejipanga yakisubiri kuwa kulikoni kuna nini, na matokeo yake haya magari hayawezi kupita pembeni ya barabara kwa sababu ya uzito wa viazi yaliyokuwa yamebeba. Na gari lilikuja gari moja la maji Kitulo, hili gari ndio naona walikuwa wanaliongelea wakasema hili hapa limekuja. Ina maana walikuwa wanasubiri gari ambayo imetoka kwenye mauzo ya maji, na hapo kweli iliweza kuchukuliwa kiasi cha 800,000 na watu wengine walichukuliwa kiasi cha pesa, na matokeo yake pesa zilichukuliwa kiasi cha milioni 1.5 kwa watu wote hao, isipokuwa madhara kwa binadamu hayajakutokea kusema mtu amepelekwa hospitali, na magari ni mazima, tumeenda yameondoka, wameendelea na shughuli. Na sasa hivi nilikuwa kwenye mpango mkakati wa kuhakikisha tunapanga vizuri na madalali, na hawa ni kundi la madereva tulikuwa tunaongea nao kwa ajili ya kuhakikisha kama wana lolote ili tushirikiane nao la kuboresha namna wanavyoenda huko vijijini kuchukua viazi, tuweze kujua namna gani tutashirikiana nao. Na hapa tumepata mawazo kutoka kwa wafanyabiashara, kutoka kwa madalali, kutoka kwa madereva. Wameongea yale ambayo yanawasibu, na sisi jeshi la polisi tunaamua sasa hivi kupanga mpango shirikishi ambao umewahusisha na wao katika yale mambo walioongelea, ili tuhakikishe hao madereva wanaenda kuchukua bidhaa zao salama na wakulima walioko huko shambani waweze kupata fedha zao salama. Ndio nia na madhumuni tuliokuwa tunaongea hapa. Hatukatai tukio limetokea na tunajipanga kuhusiana na haya yanayotendeka.
Jina naitwa Matias Lufunyo, mwenyekiti wa madalali Njombe. Hapa leo tulikuwa na kikao na RPC ambacho kinahusu utekaji wa jana. Kuna utekaji wa jana ulifanyika pale Luponde, kuna magari yalitekwa na watu wakanyang'anywa fedha na watu wakapigwa. Kwa hiyo RPC ameona ni bora atuite madalali wote na wafanyabiashara aweze kuzungumza hili, kwa sababu kumeonekana kuna mchanganyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali. Hao watu wanatoka Kenya, wanatoka Arusha, wanatoka Uganda. Sasa aliona ni vizuri tukafahamiana, kwa sababu kazi tunayofanya hapa sasa hivi tuna mwingiliano mkubwa. Kuna watu wengine wamekuja sio wazuri, wana matatizo walikotoka, wengine ni majambazi, wengine ni wizi. Sasa bila kufahamiana kazi itaendelea kuwa mbaya katika mkoa wetu wa Njombe. Sasa maagizo aliyotoa kwamba tufahamiane kwanza na watu wote wanaofanya biashara eneo hili. Katika safari ya jana sisi hatukupata madhara yote. Waliotekwa ni watu, ni madereva. Waliotekwa ni madereva ambao walitoka kubeba viazi huko, na kuna madereva taxi ambao walitokea eneo hilo walipigwa na kunyang'anywa hela zao. Sasa ndio tukapata taarifa. Alipopata taarifa hiyo akaona ni bora tushirikishe sisi madalali, kwa sababu sisi ndio tunaipeleka magari huko kwa ajili ya kubeba mizigo. Ni Luponde kwa saa 4 usiku. Kama madalali kwanza inatakiwa tufahamiane wote, kwa sababu kuna watu walioingia hapa inawezekana ni majizi, kwa sababu tujue walikotoka. Sasa tumeamua kufanya kikao kesho ambacho kitakuwa na tumepeana maagizo kwamba katibu wetu wa Umoja wa Madalali aorodheshe majina ya watu wote wanaofanya kazi hapa ambao ni wageni, tuweze kufahamiana nao. Kama tutawatambua vizuri, italazimika tuonane na mkuu wa kituo aweze kuwaondoa katika eneo hilo mkoa wetu wa Njombe.
XF Kinyozi alimaarufu Kidevu. Changamoto ambayo imetukuta jana, tatizo lilotukuta jana limeleta taharuki kwanza. Kitu cha pili limefanya tuwe na wasiwasi na wageni tunaowapokea, kwa sababu kabla ya wageni hao hizi matatizo huwa hayajitokezi. Sasa wageni hao wamekuja kwenye mfumo wa viazi, na ukiangalia gari nyingi zilizotekwa pale zimetoka usiku, zina viazi. Kwa hivyo hofu yangu ni kwamba Watu waliokwenda lile eneo inawezekana ni moja kati ya watu wanaofahamu hizi gari zimetoka kuchukua nini na zina watu gani, kwa sababu mtu huwezi ukaweka magogo barabarani usiku wakati anayotembea pale ni malori ambayo hayajatoka mnadani wala wapi, yametoka kwenye biashara za nini, za viazi. Sasa sisi huwa tunakwenda na hela shambani, huwa tunaweza tukawapa hela madereva, tunaweza tukawapa hela, ukamtuma kijana, shika hela ndio shamba utakabidhi mkulima. Kwa hiyo watu inawezekana wanajua huo mfumo, kwa hiyo wanaenda pale kwa ajili ya kubahatisha. Sasa inawezekana kuna gari zinarudi zikiwa mtu amepanda akiwa na pesa au namna gani. Kwa hiyo sasa, kwa sasa tunatakiwa tuchukue tahadhari, kwa maana ya kwamba tukishakuwa tumepakia huko, kama ni usiku, gari zisitoke, zitoke asubuhi, maana tayari usiku kumeshakuwa kuna hofu, kwa sababu barabara hiyo ni la road, gari zinatembea taratibu, kwa hiyo tunaweza tukakutana na tatizo jingine lolote. Ulinzi wa jeshi la polisi kwa ujumla uko vizuri. Kinachotakiwa tushirikiane nao sasa, tuendelee kushiriki, kwa sababu sisi na jeshi la polisi tunashirikiana vizuri. Kwa sasa tunatakiwa tuongeze bidii ya kutoa taarifa kwa jambo ambalo tunakuwa tunahisi au tuna hofu kwamba tunahisi hivi, tunaomba msaada huu ili tuweze kupunguza hii kitu. Maana kuikomesha tunaweza tukashindwa, ila kuipunguza tunaweza. Tumeshawapa sana elimu na kuna wengine tumeshawaunganisha wale waelewa. Kuna watu ambao tunawaingizia hela kwenye akaunti wanasoma tu message, na kuna wale wengine ambao bado ni wazito, tunaendelea kuwaelimisha ili kupunguza. Hata sisi wenyewe inatusaidia kwa sababu tunakuwa tusafiri kupeleka pesa. Kwa maana kama saizi ninavyoongea na mimi kuna viazi nimechimba kilomita 140. Kwa hiyo natakiwa nitoke hapa na pesa nimpelekee mkulima. Nikimwambia nikutumie kwenye M-Pesa anasema wakala hamna. Kwa hiyo natakiwa niende na cash. Na huyo mkulima kule amezinda na gari isitoke mpaka nifikishe nini? Fedha. Wakati angekuwa yuko na account, nilikuwa naingiza anaangalia muamala, basi mambo yanakuwa yamefanya nini?